Siku ya leo ni ya huzuni, lakini vile vile ni furaha kushiriki fikra za Wakenya. The name of JM Kariuki will never die. It's a part of our history that represents leadership that fought for more just Kenya, for more equal and more equitable Kenya. Na siku ya leo tuko hapa kuomboleza na familia. Lakini nilipokuwa nakuja hapa nilipata simu nyingi sana. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Wamalwa, tunasikia wewe na Kalonzo mnatafutwa na mtu anaitwa Kasongo. Hizo simu zimetoka Kenya yote siku ya leo. Nilipofika hapa na Kalonzo, Riggy G akatuuliza, hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo. Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye. Otherwise sisi tumeamua kutembea pamoja. Tulianza safari hii na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Riggy G. Na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile mmetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya One Term. Sisi hatutawachana. Kasongo hatutafuta asitutafute hadi tumrudishe Sugoi kule alitoka. So huo ndio uamuzi wetu.